Mwenye dhambi hatendi dhambi, kwa sababu dhambi ndiyo kwao. Mwenye dhambi anatendaje dhambi? Hamjanielewa. Samaki anaroa maji. Unaweza ukasema hii samaki ameroa jamani. Yaani maji ndiyo kwao. Kwa hiyo yeye haroi maji, ila yeye akija nchi kavu ndo anakufa, sio kwao. Ndio maana wanaotenda dhambi ni watakatifu, kwa maana ya kwamba wanafanya kinyume cha waliotakiwa kufanya. Lakini mwenye dhambi yuko ndani ya dhambi, anafanya tendaje dhambi? Yaani mtu aliyelala alafu anasema ameanguka. Ameangukaje wakati alilala tayari? Anaanguka aliyesimama. Unanielewa? Hamjanielewa zaidi. Maiti haifi mara mbili. Yaani gari lililobeba maiti likipata ajali, watu hawaulizii maiti imekufa, kwa sababu ilikuwa imekufa before. Amen. Kwa hiyo wana wa Mungu tulio hai, ambao Kristo anakaa ndani yetu, ambao utakatifu ndio sehemu ya maisha yetu, sisi ndio tunaupataka tabu. Ukikosea kidogo, ama nimeondoka. Usifanye ama nimekosa. Yaani ulikopa vitu vya mtu hujalipa mpaka leo, huna raha. Kila ukimuona unaanza, hey, jamani, maisha magumu, yani hajakuuliza kwa sababu umekosa amani. Ndani kuna kwambia hujafanya sawa, ulikopa deni la mtu hujalipa. Unakosa amani. Lakini wana wa dunia akimuona anasema huyu nimtungie rugege. Nimwambia nililazwa. Sasa rafiki yangu, yani mimi nalazwa hospitali hata ujiji kujaja kuniona bwana. Eh? Ujaja kuniona. Ulilazwa? Yeah. Paka yule anayekudai anakuongezea hela ya kula. Basi chukua na ya matunda. Ya, asante. Alafu anachukua ile, ana amani. Kwa sababu yeye uongo ni wa baba yake. Na sisi ukweli ni wa baba yetu Mungu. Ndio maana tukiongopa tumeenda kwenye familia ya mtu. Tukifanya vitu vya kishetani tumeikoroga familia yetu. Ndio maana tunakosa amani. Ukiona una amani katika uovu, okoka. Bado hujakata shauri.